MCL Digital.
Mi naona kama vile wangekuwa wafuatiliaji wazuri na watu ambao wanaangalia wananchi wao kwa ukaribu, nadhani ningekuta wameshaongeza mashine pale na wafanyakazi ili zoezi liende kama inavyotakiwa, kwa sababu unaposema tarehe 20 ndio mwisho, alafu changamoto ile ile ya watumishi wa kusimamia kwa ajili ya watu kuangalizia namba zao pale kwenye ile mashine ambayo ni moja, huwezi watendea wale watu haki, kwa sababu watu ni wengi na kila mtu anahitaji kupata. Kwa mfano kirahisi tu, mimi nimeshuka hapa leo saa 1 niko hapa, lakini cha ajabu nimekuja nimekuta ni mtu wa 110, na mpaka sasa hivi hapa tuseme labda kwenye saa 6 au saa 5 hivi sijafanikiwa hata kuingia, na sidhani kama leo ninafanikiwa kuingia. Inawezekana kesho pia nikarudia kuja kurudia namba yangu iangalie kama nitaipata pia. Na cha pili, kwenye kujaza ile fomu unaambiwa weka namba yako ya simu. Nadhani ile namba yangu ya simu wangeweza kuitumia ili wanipe taarifa kwamba labda nimefanikiwa kujisajili nikachukue namba yangu, au aidha kuna mahali nilikosea, inabidi nirudi kwenda kuchukua fomu kuijaza upya, ili iwe ni rahisi mimi kwangu kutokupoteza muda wangu ambao ndio kila kitu kwangu.
Nini ombi lako kwa serikali?
Ombi langu mimi kwa serikali, cha kwanza kabisa, wafanyakazi ni wachache mno wanaotufanyia sisi kazi kwenye kutuangalizia namba. Kwa maana hiyo, wajaribu kuongeza wafanyakazi angalau kidogo na mashine. Kwa mfano, na mimi na
Paskazia Petro. Nimefika kuanzia saa 2 mpaka hapa. Nimekuja kuchukua kitambulisho cha NIDA na sijafanikiwa mpaka saa hizi. Nimechoka, jua linatuwakia, inabidi zoezi liongezwe mbele. Hii ni mara ya 4 nafuatilia hapa na sijafanikiwa bado. Ombi langu nataka paongezewe muda. Paongezewe muda, tunateseka. Watu tuanzie saa hizi, watu hawajanywa chai mpaka saa hizi, na saa hizi tuko hapa na hatujafanikiwa bado. Mwingine nimetoka mbali, kitambulisho kile naweza nimekosea, nikaambiwa rudi, nikarudi nianze tena moja.
Fuatilia mambo ya haya kufuatilia namba za NIDA. Sasa hivi nakaribia mwezi wa pili sasa hivi. Bado siku ya leo bado naona bado ni ngumu. Naona mchangamko wenyewe bado sijaelewa utakuwaje. Mpaka sasa hivi sijaelewa ni kinachoendelea hapo sasa. Kwa hiyo tatizo ni gumu sana. Sio rahisi kabisa. Maana watu ni wengi sana. Watu ni wengi na wanazidi kuongezeka. Kila baada ya nusu saa wanaongezeka watu karibu 50. Wanazidi kutoka na wengine wameambiwa wapumzike chini ya mti kule wanasubiria kibali. Kitu kufanyika hapa labda siku ziongezwe tena nyingi, sio hizo 10. Maana mwele.
Subscribe MCL Digital.